Nikimwambia kila siku, Mheshimiwa Mafimbo, toka huko ulipo, umepotea, njoo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi nilikuwa nakuwa namuita ni mwenyekiti, mwenyekiti njoo, mwenyekiti njoo. Na ni kweli alikuwa ni mwenyekiti wa kata ya Tungi, lakini kwa sasa hivi nimempokea kwa mikono miwili kwa upendo na ushiriko.
Kwa jina naitwa Ernest Mafimbo Ndamu. Tuko hapa kwa tukio la leo ambalo sehemu kubwa linanihusu mimi. Na dhumuni kubwa hasa la kufanya mimi nirejee CCM. Nataka niseme tu kwamba mimi ni mkongwe kwa CCM na ni kada, lakini ilitokea katika kipindi cha mpito nikawa upande wa pili. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba si vibaya tunaposema kwamba pale ambapo serikali inafanya vizuri na chama kinaoisimamia serikali kinaisimamia vizuri na inafanya vizuri, ukiwa upande wa pili kama hutakuwa unayaona haya, basi wakati mwingine unaweza ukaonekana ni mnafiki. Lakini ukweli ni kwamba mtu mwenye hekima na busara lazima anaangalia kile kinachoendelea. Upande wa pili kazi ya wao ni kuamsha serikali, lakini pale ambapo serikali tayari imeshaamsha na inafanya kazi ipasavyo, basi kuna haja ya kuiunga mkono kwa 100%. Ninaamini kwa sasa Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo anaendelea na kazi yake, anahitaji watu wa kumsaidia, viongozi washirikiane naye katika kuhakikisha kwa yale ambayo anayalenga basi anayafikia. Ni kazi kubwa anayofanya. Hata juzi alipokuwa kusini, kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia jinsi ambavyo alikuwa akifika nani kituo wilaya na nini na matukio hayo, sidhani kama kuna mtu anaweza kusema kwamba hayo yaliyokuwa yakiibuka kule kama sio juhudi zake na kwa kipaji chake, naamini kwamba si rahisi kusema kwamba yanatokea bure. Ni kutokana na nguvu alionayo ya kiutendaji, na ndio maana kumepelekea kuwa na mazingira hayo. Hiyo ni moja ya kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Lakini jingine ni kwamba pia ndani ya chama kwa kiasi kikubwa hivi sasa Chama cha Mapinduzi kimerudi katika hadhi, mazingira ambayo yalipelekea huko nyuma na hata sisi kutorokea kwenda upande wa pili. Kwa sasa mazingira ni mazuri, chama kimeimarishwa, nidhamu katika chama imeimarika, na kwa hiyo hatuamini tena kwamba habari ya fix fix na matatizo mengine yaliyopelekea wanachama wengi kutoroka kwenda upande wa pili, sasa haya tunaamini kwamba yameshaondoshwa ndani ya chama. Sasa kama malezi tuliyoyapata, ukichukulia mimi binafsi pia nimesoma chuo cha Kivukoni, nimekuwa rais wa chuo cha Kivukoni, nimepata maadili ya chama mpaka ukubwa wangu nilivyo. Kwa hiyo upande wa pili nimejikuta nikipwaya, kwa maana upande wa pili vyama vingi vya upinzani ni kwamba chama ni mtu. Akishatoka huyo mtu chama kimefanya nini? Kimekufa. Hata mimi hapa nilipo nilikuwa CUF. Nikuuliza sasa hivi CUF, sina kiongozi wa tawi, sina kiongozi wa kata, lakini nimebaki mimi kama diwani. Kwa hiyo huwezi ukasema kama kiongozi mwakilishi ni lazima unasimamiwa na chama. Nani atakuwa anakusimamia kwa muda huu? Hakuna atakayekuwa anakusimamia. Na wewe unaporudi kule unapeleka hoja zako wapi? Inakuwa hakuna. Kwa hiyo kwa mazingira yale nikajikuta kwa misingi ambayo nimepata malezi ya huko nyuma, nikaona bado kuna muhimu wa mimi kurudi nyumbani Chama cha Mapinduzi ili nikaungane na Mheshimiwa Rais katika kulitekeleza hili gurudumu la maendeleo kwa ajili ya wananchi. Kwa jinsi nilivyo na nimepokelewa, nashukuru wilayani hapa, mimi nitakuwa mwanachama mwaminifu na nitakuwa tayari kwa lolote ambalo chama na serikali wanaweza kuamua kunitumia pale ambapo wataona inafaa.
Kwa kweli sisi kama chama tumepata faraja kubwa sana kwa sababu moja ya kata ambazo zilikuwa zikituumiza kichwa ni kata ya Tungi. Kata ile ndugu Mafimbo yeye alikuwa mwenyekiti wa CCM wa kata, lakini mwaka 2015 akatorokea kwenda chama cha wananchi CUF na hatimaye akawa diwani wa kata ile. Na sisi kurudi kwetu tayari tumeongeza hesabu yetu, kwa maana tunaongeza akaunti yetu ya waheshimiwa madiwani ndani ya halmashauri ya manispaa yetu ya Kigamboni. Kipekee tu na nimshukuru na nimkaribishe katika Chama cha Mapinduzi, na niseme sisi kama chama tuko tayari kushirikiana naye katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.
Wilaya tumepokea jambo hili kwa furaha kubwa. Tumeongeza idadi yetu ya wanachama, na kimsingi nipende kusema tu kwamba kwa mujibu wa maelezo yake ya kurejea katika Chama cha Mapinduzi, anasema kwamba yeye anakuja kuunga mkono, amefurahishwa na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambao uko chini ya mwenyekiti wetu wa Mwenyekiti wetu taifa ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwamba amevutiwa na utekelezaji wa ilani, hivyo ameona kuna kila sababu ya kurejea katika Chama cha Mapinduzi kuja kumuunga mkono kuendeleza gurudumu hilo la maendeleo la kuwatumikia Watanzania. Hivyo jioni ya leo tumempokea rasmi, lakini taratibu zingine za kwenda kupokelewa katika tawi lake zitaendelea kwa mujibu wa katiba na miongozo yetu ya ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa sasa tuna wilaya yetu na kata 9. Ina maana kurejea kwa ndugu Ndambo ambaye diwani wa Ndambo, diwani wa kata ya Tungi. Sasa tuna imani kubwa kwamba kiti hicho tutakitetea na tutaongeza idadi ya madiwani wetu kwamba tutakuwa na madiwani 8 kati ya madiwani 9 wa kata. Hivyo hata huyo mmoja aliyobakia upinzani tutamwambia arejee Chama cha Mapinduzi, arudi nyumbani, nyumbani kumenoga.